Ninaliinua jina lako Jehova, naliinua jina lako mfalme wa wafalme, naliinua jina lako Bwana wa mabwana, naliinua jina lako mfalme mwenye nguvu, kwa kuwa ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mtetezi wetu Bwana, unayetutetea e Bwana. Wewe ni wakili wetu mwaminifu, kwa sababu ulilipa gharama msalabani. Wewe ni wakili wetu mwaminifu, kwa sababu ulilipa gharama msalabani, Yesu Kristo. Ukasema wewe bado ni kimbilio, wewe bado ni msaada unaoonekana Mungu. Wewe ni kimbilio Baba. Maana yake Mungu, tunapokuwa katika shida na mateso, pa kukimbilia ni kwako Jehova. Wewe ni msaada Bwana, kwako uko Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi Bwana na kututetea. Upo kwa ajili ya kutusamehe na kutuongoza. Upo Mungu kwa ajili ya kututetea Bwana. Nalimili jina lako Jehova, nalitukuza jina lako Jehova, naliinua jina lako Jehova. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Yawe Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye uweza wako hauchunguziki, Mungu ambaye uweza wako hauna mipaka. Pokea sifa asubuhi ya leo na utukufu na heshima. Pokea enzi na mamlaka. Pokea heshima Mungu wetu, e mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, uliye mfalme wa wafalme. Umesema asubuhi Bwana unaachilia rehema, asubuhi Bwana unaachilia fadhili. E Mungu wa neema, rehema zako Bwana ukaziachilia asubuhi ya leo hii tunapotoka mahali hapa Mungu, katika shughuli zetu, katika kazi zetu Bwana, rehema zako zitutangulie, uponyaji wako ututangulie, utukufu wako ututangulie, ukombozi wako ututangulie. Baba, ututetee hata katika shida na mateso Baba, wewe utusaidie, uinuke kama jemedari, ututetee Bwana. Wewe ukapigane e Bwana na maadui zetu, kwa kuwa umesema katika kitabu chako cha Yeremia 17 e Bwana, kuanzia 16 17 ya kwamba utaturejeshea afya iliyopotea, iliyoharibiwa e Bwana na Ibilisi. Nawe Bwana utawafanya maadui zetu kwenda kufungwa e Bwana, utawafunga mikono na miguu maadui zetu wasipate nafasi ya kutuzuru e Bwana. Utawafunga miguu na mikono maadui zetu Bwana, wala wasituone tunapotembea. Utatoboa macho yao na darubini zao zinazotuangalia ili kutudhuru Baba. Ni kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rikirabosakaya riandarabakosakaya baba baba riarabosakaya. Wewe Baba ni moto, moto unaokula magonjwa, moto unaokula mateso na shida e Baba. Nakuita Mungu, nakuita asubuhi ya leo, nakuita Baba, jeshi kubwa la malaika, jeshi kubwa la ulinzi likatembee nasi Bwana, likatembee na familia yetu, likatembee na wadogo zangu, likatembee na mama zangu, likatembee na ndugu zangu, kwa jina la Yesu. Na kuhimidi na kutukuza Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, kwa kuwa umesema asubuhi unaachilia rehema. Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, achilia rehema zako kwangu. E Yesu, achilia utukufu wako kwangu. E Yesu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu Baba, kwa kuwa dunia hii siwezi kushinda pasipo wewe. Sema Yesu, siwezi kushinda pasipo wewe Yesu. Nakuja mbele zako, nisaidie, nitetee, niongoze. Achilia nuru na baraka Yesu Kristo. Gusa maisha yangu, gusa maisha yangu Yesu, gusa familia yangu, gusa Baba. Maana ni nani aliye kama wewe, ambaye unasikia vilio vya watoto wako wanapokulilia? Mungu unayesikia vilio, unayesikia vilio.
Shuka unikomboe. Sema Mungu, shuka nikomboe, shuka nikomboe, shuka nikomboe, shuka nikomboe, shuka nikomboe, shuka nikomboe. Haya, fumba macho, naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naamuru moto wa Roho Mtakatifu ushuke sasa. Moto wa damu ya Yesu ushuke sasa, ukatoboe toboe nguvu za kichawi zinazofuatilia wachawi wanaofuatilia maisha yetu, watoboe macho e Bwana. Kijana wako aliyefumba macho, naamuru sasa, achilia upako, upako ushuke, upako ushuke juu yako, upako ushuke juu yako. Pokea neema, pokea ushindi na baraka katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba tukisema asante kwa sababu Bwana utadhihirika kwa utukufu wako kwa jina la Yesu,